Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Mambo, naitwa Dr. Digital. Masuala yote ya 4G yako humu. Napata maswali mengi sana kuhusiana hii 4G bwana. Kwa mfano huyu anaulizia spidi ya Tigo 4G ikoje? Ni mara 5 zaidi kuliko spidi ambazo umezoea wewe. Kwa hiyo kama hii hapa ni spidi ya kawaida, basi hii hapa ni spidi ya Tigo 4G. Shona. Haya, huyu anauliza, je, huduma ya Tigo 4G inapatikana mjini Dodoma? Ndiyo, inapatikana miji 12 Tanzania ikiwemo Dodoma. Kwa hili Tigo ametumbua. Na kutoka live chat ya tovuti ya Tigo, Aisha anauliza bei ya vifurushi vya Tigo 4G. Bei ni ile ile ya vifurushi pendwa vya internet kutoka Tigo. Cha muhimu, tembelea duka la Tigo, badilisha line yako upate line ya 4G, ufurahie spidi mara 5 zaidi kwenye mtandao mkubwa na wenye kasi zaidi Tanzania. Tigo 4G.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson amesema katika bajeti ya mwaka huu wa fedha katika serikali itaajiri wataalamu wa afya ili kuondokana na changamoto ya madaktari wanaoipata kuhudumia wagonjwa kwa wakati mmoja.
Kwa mwaka 2016-17 iko mipango mingi ya serikali ikiwa ni pamoja na kuajiri wafanyakazi wengi kwa maana ya madaktari na manesi na wahudumu wengine ili waweze kusaidiana na hawa waliopo ili kuongeza ufanisi, ili daktari mmoja asiwe na wagonjwa wengi wala nesi mmoja asiwe na wagonjwa wengi. Kwa hiyo wale waliofuatilia mjadala watakuwa wameona bajeti imetengwa kwa ajili ya ajira ya zaidi ya wahudumu wa afya 30,000 kwa ajili ya kazi hiyo.
Dr. Tulia ametoa kauli hiyo hii leo jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea wodi ya wazazi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili na kutoa zawadi kwa wazazi katika wodi hiyo pamoja na kumtembelea mke wa mbunge wa jimbo la Mkuranga ambaye amejifungua katika hospitali hiyo na mtoto huyo kupewa jina la naibu spika.
Ujasiri walionao wakina mama. Na mimi kwa namna ambavyo naibu spika wetu amekuwa na uvumilivu, amekuwa na upendo na ucheshi, na mimi nimevutiwa, nikaamua kusema kwamba ningependa mtoto wangu Mwenyezi Mungu akimjalia awe mtulivu hivyo, awe mvumilivu hivyo, awe msomi.
Tuendelee na Kurasa. Wazazi wa watoto waumini wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania wameshauriwa kutowazuia watoto wao katika kushiriki mashindano mbalimbali ya kusoma vitabu vya dini hiyo, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na maadili ya Kiislamu. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kaimu katibu wa taasisi ya Kiislamu Bashe Suluhu Foundation wakati wa mashindano ya 4 ya kusoma Quran tukufu yaliyowashirikisha vijana mbalimbali kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani yaliyohudhuriwa na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ujumbe wangu kwa vijana wote wa Kiislamu, wajitahidi sana kusoma Qurani, kwani hii ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alotuletea na ndio mwongozo wetu Waislamu. Kwa maana hiyo basi wajaribu kusoma ile Qurani wakiweza, maana kila mtu na uwezo wake, wakiweza wajiunge na mashindano kama haya. Mashindano kama haya hakika tuna wanafunzi waliokuweko na washindanaji walikuweko zaidi, wanakuwa watoto yatima na wale watoto ambao hali zao ni duni, lakini wale watoto wenye uwezo wazazi wao hawaingizi katika mashindano haya. Naomba sana kina mama, maana kina mama sisi ndo tunaweza kuwahamasisha watoto wetu. Naomba sana kina mama tuhamasishe watoto wetu wasome Qurani na waihifadhi, kwani itakuja kuwasaidia baadaye.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Oyster Bay leo imeendesha zoezi la usafi katika baadhi ya maeneo ya fukwe za Coco Beach, lengo likiwa ni kuweka ufukwe huo katika mandhari yenye kuvutia zaidi, hasa ikizingatiwa na unyeti wa eneo lenyewe kwa matumizi ya jamii. Zoezi hilo la usafi liliendeshwa likiwa chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo, ambapo akizungumza na Kurasa amesema hizo ni moja ya juhudi anazozifanya kuhakikisha watu wanaofika kupumzika na kujipatia mahitaji mbalimbali wanakaa katika mazingira yaliyo safi.
Usafi tulioanza siku ya leo ni wa kufyeka vichaka hatarishi. Ukumbuke kwamba eneo hili ni eneo ambalo watu wanaingia na wanalipia gharama za maegesho.
Sasa hizi ni zama njema, ikiwa na maana ni vizuri watu waone ile hela ambayo wanachangia katika mtaa wa Oysterbay inafanya kitu gani. Tumelenga unajua ukanda wa Coco Beach ni ukanda ambao unafahamika kimataifa. Ni vizuri tusukume uwe kwenye kiwango kizuri ili uweze kuwa useful to the public.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia ututumie barua pepe kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Malangu Crispin Hauli. Endelea kuangalia vipindi vingine bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.